Wakawekaweka nguzo kipindi kile cha kampeni, mnakumbuka? Ziliwekawekwa nguzo afu baadaye zikafanya nini? Zikaondolewa. Tulikuja kuchunguza tukaja kugundua kumbe UKAWA hawaishi kila kona, wapo hata watendaji wengine ambao sio waadilifu pia nao wanakuwemo kwenye baadhi ya taasisi. Lakini la pili, tukaja kufahamu ya kwamba miradi ya umeme tuliokuwa nao sisi katikati ya majiji na manispaa ina gharama kubwa ambayo mwananchi wa kawaida haiwezi kuimudu. Watu wanalazimika kuunganishiwa umeme kwa shilingi 320,000. Kwa hiyo tumejenga hoja, viongozi wetu wakatuelewa, na katika mkoa wa Dar es Salaam tukapata wilaya mbili, na hoja yangu ilikuwa ni nyepesi tu ya kwamba hizi wilaya zipo ambazo ziko pembezoni mwa mji. Ukienda kata Zingiziwa kule au hata hii Kivule, huwezi kufananisha kipato cha mtu wa Kivule na Zingiziwa au Majohe akafanana na mtu anayekaa pale Mnazi Mmoja. Tunatofautiana kipato. Huwezi kuangalia mtu anayekaa pale Kinondoni Masaki akafanana na mtu wa Pemba Mnazi au akafanana wa Kisarawe tu. Hatuwezi kufanya nini? Kufanana. Viongozi wetu wakasikia, na naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana waziri wetu wa nishati Dr. Kalemani kwa kuelewa somo hilo. Na baada ya hapo sisi wakatuingiza kwenye mradi wa umeme vijijini unaojulikana kwa jina la REA. Kutoka kwenye shilingi 320,000 sasa tunaunganishiwa kwa shilingi 27,000 kwa kila kaya. CCM oye! Na kwa nini tumefika hapo? Ni kwa sababu rais wetu ni wa wanyonge. Nisingeweza kukubaliwa kama rais asingekuwa na sauti dhidi ya watu maskini. Kwa hiyo wilaya hii ya Ilala katika kata zake nne mmeunganishwa pia na Kisarawe, na mradi wenu unagharimu bilioni 25. Lakini kwa wilaya ya Kigamboni nimepewa kwa kata tatu, maana yake kuwepo Pemba Mnazi, Kisarawe tu pamoja na ndugu zetu wa Kimbiji. Lakini katika kata hizi wana vijiji au mitaa 36, na kwenu kwenye kata nne mna mitaa au vijiji 32. Lakini kwa sababu mradi wa Ilala umeunganishwa na Kisarawe una thamani ya bilioni 25.7, wale kule wakiwa na bilioni 9.5. Hiyo ni gharama iliyoingiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kupunguza kukutoa wewe kwenye kulipia 320,000, sasa unalipa shilingi 27,000. Maana yake gharama iliyoingiwa na serikali, serikali inakulipia wewe 293,000. CCM oye! Sasa nimepewa taarifa kuna baadhi ya maeneo wanakataa kuwaunganishia kwa 27,000, wanataka waunganishie kwa 320,000. Nimewatafuta watu wenye mamlaka, nimewaambia Rais Magufuli hajawahi kumbagua mtu. Hatuwezi kuwa na duka la sukari, ukienda duka hili unaambiwa shilingi 4,000, alafu ukienda duka jingine wanakuambia shilingi 12,000. Nikawauliza, mnatumia kigezo gani cha kumtofautisha wa shilingi 27,000 na wa 320,000? Hawana majibu. Wanamalizia kwa kusema, mheshimiwa, kuna wale wa mradi na kuna wale wa TANESCO. Nikawaambia wananchi wa Ilala, wananchi wa Kigamboni hawajui tofauti ya REA na TANESCO. Wanachojua ni kubonyeza swichi na umeme kuwaka. Sasa nimemtafuta waziri asubuhi, Saa 11 alfajiri nimemwambia Mheshimiwa Waziri naenda kule. Hizo tofauti ya bei mimi sizijui. Mimi najua wewe unafanya kazi chini ya Dr. Magufuli, rais wa watetezi wa wanyonge, wana Kivule, wana Zingiziwa, wana Majoe, wana Pemba Mnazi, Kimbiji, Kisarawe tu, wana rais wao huyu mmoja Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tumekubaliana kuanzia sasa umeme wote mtaunganishiwa kwa shilingi 27,000. CCM oye! Haya, la tatu.